Karibu mpenzi mtazamaji wa VOT Media. Jina langu ni Ria Abdallah na leo nataka kujuza kuhusu sikukuu ya Sabasaba Tanzania. Sabasaba ni sikukuu katika nchi ya Tanzania inayoadhimishwa tarehe 7 mwezi wa 7 Julai, ambayo lengo lake lilibadilishwa kutokana na mabadiliko ya historia pamoja na siasa. Asili ya Sabasaba ilikuwa ni kuundwa kwa chama cha Tanganyika African National Union kwenye tarehe 7 Julai ya mwaka 1954. Chama hiki kiliongozwa na hayati Julius Nyerere, kikawa chama tawala wakati wa uhuru wa Tanganyika, kilichoendelea kuongoza siasa ya nchi baada ya kushika viti vyote vya ubunge. Mnamo mwaka 1963, Nyerere pamoja na uongozi wa chama waliamua kupeleka nchi kwenye mfumo wa chama kimoja kisheria. Hivyo mwaka 1964 siku ya kuzaliwa kwa chama, yaani Sabasaba Day, iliorodheshwa katika sheria ya sikukuu za umma, yaani public holidays. Tangu mwaka 1967 TANU ilitangaza itikadi ya ujamaa kama siasa rasmi, na hapo ilitumia mara nyingi lugha ya kukazia wakulima na wafanyakazi, jinsi ilivyokuwa kawaida katika vyama vilivyofuata itikadi ya usoshalisti duniani. Hivyo sikukuu ya chama ya Sabasaba iliadhimishwa pia kama sikukuu ya wakulima na wafanyakazi. Mtindo huu uliendelea kutumiwa pia baada ya mwaka 1977 ambako TANU iliungana na chama cha Afro Shirazi ama ASP cha Zanzibar kuwa Chama cha Mapinduzi CCM. Baada ya muungano wa TANU na ASP kuwa CCM, sikukuu ikaitwa mara nyingi siku ya wakulima. Kwa kufuatana na wito wa kisiasa, siasa ni kilimo, uliokazia maendeleo na taifa kwa njia ya kuboresha kilimo nchini. Sabasaba ilikuwa sikukuu ya umma, maana yake ofisi za serikali na makampuni, maduka makubwa na shule zote zilifungwa. Katika miji yenye makao makuu ya mkoa na mara nyingi pia penye makao makuu ya wilaya kulikuwa na maonyesho, wakati mwingine pamoja na mikutano ya hadhara ambako watu walisikia hotuba za viongozi wa chama na serikali. Kwenye maonyesho kulikuwa na mazao, mifugo na bidhaa za tasnia za eneo pamoja na bidhaa nyingine nyingi. Miji mingi nchini Tanzania huwa na maeneo ya Sabasaba, yaani Sabasaba Grounds. Sherehe zilitokea hadi ngazi ya kijiji. Kati ya maonyesho hayo ni hasa maonyesho ya Sabasaba ya Dar es Salaam, Dar es Salaam International Trade Fair, maonyesho ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam, ambayo ni maarufu kama tukio la kitaifa na la kimataifa inayoendelea kuvutia wageni wengi hadi hivi leo. Mwaka 1992 Tanzania ilihamia mfumo wa vyama vingi baada ya miaka mingi ya kuwa na chama cha TANU ama CCM pekee. Hapo vyama vipya vilipinga sikukuu ya umma iliyoadhimisha kuzaliwa kwa chama kimoja. Hivyo sikukuu ya Sabasaba ilifutwa mwaka 1993. Badala yake sikukuu mpya ya 8 8, yaani tarehe 8 Agosti ilianzishwa kama sikukuu ya wakulima. Katika mwaka uliofuata ilitokea hali ya mchanganyo ambako sehemu ya watu waliendelea kuchukua tarehe 7 Julai kama sikukuu waliozoea na kutofika kazini, ile hali wengine walikutana kwa sherehe ya tarehe 8 Agosti. Hapo wanasiasa walijadiliana na kufikia mapatano ya kwamba tarehe 7 Julai itakuwa tena sikukuu mjini Dar es Salaam ambako maonyesho makubwa hufanyika, Na tarehe 8 Agosti itakuwa sikukuu ya nane nane kwa ajili ya wakulima kitaifa. Baada ya Sabasaba kurudishwa kama sikukuu ya umma kitaifa, mara nyingi inaelezwa kuwa ni siku ya biashara, sikukuu ya wafanyabiashara au Dar es Salaam International Trade Fair Day. Kutokana na mabadiliko katika historia yake, kuna mchanganyo kuhusu maana ya sikukuu hii. Hivyo basi, Sikukuu ya Kiswahili Duniani ilianzishwa na UNESCO mnamo mwaka 2021 ili kuadhimishwa kila tarehe 7 Julai kuanzia mwaka 2022. Hivyo basi, kila ifikapo tarehe 7 Julai ni siku ya Sabasaba pamoja na Kiswahili duniani. Ni hayo tu kwa leo, mpenzi mtazamaji wa makala hii. Usisite kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii ya VOT Media. Jina langu ni Ria Abdallah, ama hakika tumechangamka.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.